Na habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia Mahanjumati, na tutakuwa sote kwa bonda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda wote huo ujione mwenyewe kitu gani ambacho tumekuandalia leo kupitia kipindi chetu pendwa cha Mahanjumati.
Tamkolea. Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, na leo basi kupitia Mahanjumati tuna mapishi ambayo ni rahisi kutengeneza, lakini pia tumeona muda mrefu sana hatujaonyesha jinsi gani ya kuandaa vitu kama hivi. Leo basi tuna pishi la dessert, na leo tutatengeneza dessert za aina mbili tofauti. Ya kwanza itakuwa ni ya maembe ambayo tumeipa jina la bread and mango cream, lakini ya pili tutatengeneza truffle yenyewe itakuwa ni ya cookies pamoja na chocolate cream, yani itakuwa kama chocolate mousse. Kwa hiyo tutaanza na ya kwanza ambayo ni ya bread pamoja na mango cream, na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na maembe ambayo tutayamenya, kuyakata na kuyasaga. Kisha unahitaji kuwa na mkate ambazo hizi ni slices za mkate na zenyewe tutaonyesha jinsi gani ya kuziandaa. Lakini pia tutachanganya na siagi, sukari, vanila, hiliki pamoja na korosho pamoja na maziwa. Lakini katika hii mikate pia tutatengenezea tunaita syrup, yani sugar syrup ambayo yenyewe tutatumia maji pamoja na sukari kutengenezea hiyo syrup. Kwa hiyo tutaanza kutayarisha hii bread and mango cream, na kama nilivyokuambia mahitaji yake ni maembe pamoja na mikate ambayo zenyewe ndio main ingredients. Kwa hiyo tutaanza kwanza na mkate. Huu mkate tutaukata kisha tutaukaanga kidogo tu kwenye mafuta. Kwa hiyo tunaweka kabisa pani yetu ipate moto. Kwa hiyo tutaanza kukata hii mikate, tunatoa kwanza brown ya pembeni, na unaweza ukakata shape yoyote unaopenda mwenyewe. Unaweza kukata square kama hivi ama ukatoa pembe tatu, vyovyote utakavyopendelea mwenyewe. Ina depend unataka kusevia kwenye chombo gani. Kama unataka kusevia chombo kidogo, basi itabidi ukate size ndogo ndogo, na kama unataka kusave kwenye sahani moja kubwa, basi unaweza ukakata zikawa na size kubwa kubwa. Na yenyewe ukishaweka mafuta akishapata moto, moja kwa moja unazidumbukiza kwenye mafuta na utaziacha zipate brown, kisha utazigeuza upande wa pili pia na zenyewe zipate brown, na baada hapo zitakuwa zishakauka vizuri, utazitoa na kuziweka pembeni.
Utaikaanga mpaka inakuwa mikavu kama hivyo unavyoona upande huu. Ikishakuwa mikavu tu utageuza na upande wa pili. Zikishakuwa za brown tunazitoa na kuziweka pembeni. Utaziweka pembeni ili zichujie mafuta, kisha utaendelea na batch nyingine. Utatayarisha kiasi ambacho unataka kusevia. Kama utaona slice 4 hazija kutosha kwa idadi ya wageni wako uliokuwa nao, basi unaweza ukaongeza. Lakini muhimu ni kwamba ujue tu chombo gani ambacho utatumia kwa ajili ya kusevia, ili ndo step ya kwanza ya kujua size gani ya kukata hii mikate yako. Kama utasave kwenye sahani kubwa, basi huna haja kukata vipande vidogodogo. Ukishatoa tu hii brown ya pembeni, moja kwa moja unaweza ukaikata katikati na kuanza kuikaanga. Ongeza tena mafuta kidogo.
Hapa basi ziko tayari. Kwa sasa hatua inayofuata ni kubandika syrup. Hii sugar syrup yenyewe tutachemsha maji pamoja na sukari. Kwa hiyo tutaweka maji kiasi cha kikombe kimoja na nusu. Na hii sugar syrup ni kwamba tumeweka maji kikombe kimoja na nusu na sukari tutaweka kiasi cha 1/3. Kisha tutaweka na hiliki kijiko kimoja cha chai. Tutakoroga mpaka hii sukari iyeyuke, kisha tutaacha inachemka. Kwa sasa hapa tunaacha inaendelea kuchemka mpaka itakapotengeneza syrup yenyewe. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha embe. Haya maembe tutayasaga katika blender, kisha tutayapika kwenye sufuria pamoja na sukari na siagi. Baada ya kusaga tutamimina pembeni, na yenyewe hii tutaipika sasa kwenye sufuria. Hii sugar syrup nayo iko tayari. Kama unavyoona ikishaanza tu kutoa bubbles inakuwa iko tayari. Kwa hiyo tutaitoa, tutaiweka pembeni, kisha tutasubiria ipoe na tutamimina hizi mikate ili zipate kupata ladha nzuri ya hii syrup. Yaani hii syrup itaingia ndani ya hii mikate ndio itapata ladha. Kwa hiyo hii syrup iko tayari, tutaiweka pembeni, kisha nitakuonyesha jinsi gani sasa ya kuanza kutayarisha hii mango. Na umeona ukisaga hutakiwi kutia maji kabisa. Kwa hiyo utaisaga embe lenyewe bila kuweka maji. Kisha utaweka siagi kiasi cha vijiko viwili vya chakula, na baada hapo pia tutaweka na sukari. Sukari tutaweka robo kikombe. Tutakoroga mpaka hii siagi iyeyuke vizuri, lakini hakikisha moto basi ni mdogo, sio mkali sana. Utaacha inachemka mpaka siagi itakapokuwa imeyeyuka, na ikishakuwa ishayeyuka vizuri, tutapunguza nusu pembeni na nusu tutaendelea kuipika kwa kuweka cream. Kwa hii embe tutaipika mara mbili. Tutaigawa nusu tutaweka cream na nusu nyingine tutaichanganya na maziwa na vitu vingine. Kwa hapa baada tu kuyeyuka hii siagi, tutapunguza 1 cup pembeni, Hii iliyobakia tutaweka cream mpaka hapo, na wenyewe pia itakuwa iko tayari. Kwa tutaitoa na kuiweka pembeni, kisha tutabandika sufuria nyingine ambayo sasa tutamalizia kupika hii embe nyingine ambayo tumeipunguza pembeni. Na kwenye hii sufuria basi tutaweka maziwa. Tutaweka maziwa na vikombe viwili. Kisha tutaweka hiliki pia kijiko kimoja cha chai. Tutaweka na vanilla vijiko viwili vya chai. Kisha tutaweka custard powder robo kijiko. Kisha utakoroga mpaka utakapoona imeshachanganyika vizuri, yani haijaweka mabuje. Hakikisha unaweka hii custard powder kabla maziwa hayajapata moto. Kwa hivyo sasa utakuwa unaendelea kuikoroga taratibu taratibu mpaka itapokuwa imeanza kutengeneza ule uzito. Haya ni maziwa mazito ambayo yanaitwa condensed milk, na yenyewe tutaweka kama vijiko viwili vya chakula. Kisha tutaendelea kukoroga. Na ukiona ishaanza kupata uzito uzito kidogo, tutarudishia tena huu mchanganyiko wa embe. Utaendelea kukoroga na utaona unapozidi kukoroga baada ya kuweka embe na yenyewe inazidi kuwa nzito kama uji. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kukoroga na bila kuacha mkono. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tayari hii custard yetu ambayo tumeichanganya na embe itakuwa iko tayari, na nitakuonyesha sasa jinsi gani ya kuanza kuweka katika vibakuli vya kusevia na kumalizia kwa kutengeneza dessert yetu ya pili ambayo yenyewe inakuwa inachanganyika biskuti pamoja na chocolate. Endelea kuwa nasi.
Tamkolea.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Tayari custard yetu ambayo tumeichanganya na embe iko tayari, lakini pia hii embe nyingine ambayo tumeichanganya na cream iko tayari. Kwa hiyo tuna sufuria mbili za maembe lakini tumezitengeneza kitofauti. Na sasa basi tutaanza kuweka hii mikate ambayo tumeikaanga, tutaitia kwenye hii sugar syrup. Baada ya kuziroweka sasa tutazitoa tena na kuziweka pembeni kabla ya kuanza kupanga katika hiyo glasi ya mwisho kabisa ambayo tutatumia kusevia. Kwa tutaanza chini kuweka hii mikate. Baada hapo tutaanza sasa kuweka hii mchanganyiko wa embe ambao una custard ndani yake. Juu yake tena tutaongezea hii mikate na hii mengo ambayo yenyewe sasa tumeiweka na cream. Baada hapo sasa unaweza ukagarnish kwa kuweka maembe pembeni, ukakata tu cubes kisha ukayapanga panga humu pembeni. Na ili isiwe plain, tutatoss juu kwa kuweka korosho. Kwa hizi korosho tutaziponda kwanza, na kwenye huu upande wa nuts unaweza kuweka nuts za aina yoyote, kama ni korosho, karanga, pistachio, chochote ambacho unapenda mwenyewe kuweka. Mwisho kabisa unaweza kugarnish kwa kuweka tu mint leaf, na dessert yetu ya kwanza inakuwa iko tayari. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, endelea kuwa nasi.
Azam ngano bora utamu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi ndio tulikuwa nacho hiki kupitia kipindi chetu cha Mahanjumati siku ya leo, ambapo leo basi tumetayarisha pishi la dessert, na ni matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tulikuwa nayo siku ya leo kupitia Mahanjumati. Na kama kawaida, kama utakuwa hujafuatilia vizuri kipindi hiki kuanzia mwanzo, unaweza kupitia kwenye page yetu ama kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online.
Na utakikuta kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa_Mahanjumati na utakutana pia na recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia niwakumbushe tu basi unaweza kufuatilia kipindi cha Mkali wa Jiko kupitia UTV kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili, na uone jinsi gani basi mashindano hayo ya kupata mshindi wa mapishi ambayo inapatikana kwa jina la Mkali wa Jiko atakavyovishwa taji. Leo ulikuwa nami basi kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakia wiki njema, lakini usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Mahanjumati kila wiki. Bye bye.